Bwana Yesu asifiwe. Na kualika tena uendelee kufuatilia yale ambayo Mungu ameyafunua kwa wakati kama huu kwa ajili ya toba na kuomboleza na kulia, ili taifa na kanisa liwe salama. Huyo tusome Biblia kabla sijaendelea kushuhudia yale ambayo Mungu ameendelea kunifunulia. Amosi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6, na pia nitaruka tena mstari wa 11 na wa 18 kwa ajili ya muda. Mstari wa kwanza unasema, lisikieni neno hili nilitamkalo liwe maombolezo juu yenu, enyi nyumba ya Israeli. Bikira wa Israeli ameanguka, hata inuka tena, ameangushwa katika nchi yake, hakuna mtu wa kumwinua. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu 1000 utasaziwa watu 100, na mji uliotoka wenye watu 100 utasaziwa watu 10 kwa nyumba ya Israeli. Maana Bwana awaambie hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, bali msifuate Betheli, wala msiingie Gilead, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Mstari wa 6, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuzima katika Betheli. Malizie 11. Basi kwa kuwa mnakanyaga maskini na kumtoza ngano ninyi, mmejenga nyumba za mawe, mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake. Maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa. Jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa, ninyi mnaoonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni, wasipate haki yao. Kwa ajili ya hayo mwenye busara hata atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mabaya. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msivyo. Yachukueni mabaya, yapandieni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Kwa ajili ya hayo, asema Bwana Mungu wa majeshi aliye Bwana, kutakuwako maombolezo katika njia kuu zote, nao Watasema katika njia zote, ole ole, nao watamwita mkulima aje kuomboleza, na hao walio hodari wa kulia waje kuomboleza. Tena katika mashamba yote ya mizabibu kutakuwako kulia, kwa maana mimi nitapita katikati yako, asema Bwana. Mstari wa 18. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Wakati ule akinifunulia ambacho kama Watanzania na wanadamu walioko ndani ya taifa hawataanguka. Wakati ule nikionyesha wale watu waliokuwa mipakani wamesimama wanastaajabu yale ambayo yanaendelea, akaniambia ametosha kuangalia damu zikimwagika, watu wasiokuwa na hatia, kanisa limefumba macho, viongozi wakubwa wanapiga kelele, lakini wenye kuyazuia ili taifa lipate hofu ya Mungu ni kana kwamba hatuoni. Tukienda kulia tunalia kwa mazoea. Kisha akanionyesha, nikaona nilipoambiwa tazama magharibi linakozamia jua, nikatazama, nikaona tetemeko mahali nilipokuwa nimesimama, lilipiga kuelekea magharibi, nayo miji kadhaa iliyo katika magharibi iliharibiwa nusu yake. Lile tetemeko lilikuwa kubwa. Niliona majumba yalianguka, niliona watu wengi sana waliharibiwa, walikuwa wakilia na kuomboleza, lakini hakuonekanako mtu wa kuwafanya waweze kunyamazishwa, na lile tetemeko likafuliliza kupiga. Ndipo nilipolia nikamwambia Bwana, ni kweli kabisa tumekutenda dhambi Mungu we, lakini utuhurumie. Mungu Yesu akaonekana amenyamaza. Ndipo nilipoonekana kulia nikiwa na staajabu uharibifu wa lile tetemeko lilivyopita. Yesu akaniambia hivi, kama hawataomboleza, haya ndiyo nikufunuliayo yatatokea, na kama hawatatetemeka, haya ndiyo yameamuliwa kutokea. Kawaambie ukalie katika malango ya nyumba yangu, ukiwaambia tetemekeni kwa Bwana, wala asiweko mtu mwenye mazoea, wala asiweko mtu anitafutaye kwa mazoea. Akasema kama wataomboleza nafsi zao zikageuka, nami nitaiponya miili yao, nitaliponya taifa lao. Mwana wa Mungu, usiendelee kuufanya moyo wako kuwa mgumu. Tusije tukaingia kwenye hasara. Tuzitupe elimu zetu, tumtafute Bwana. Yale yanayoongelewa Ni mageni sana, lakini yapo. Na kwa sababu kila alilokuwa ananieleza alikuwa ananifunulia maandiko yake. Ogopa sana Mungu anapofunua neno lake, anathibitisha kwenye andiko. Maana yake anamaanisha kwa tuogopeni, turudi. Rudi Tanzania, unaenda wapi? Rudi Israeli, unaenda wapi huko? Bwana hakuoni tena. Utukufu wako wa zamani umeenda wapi? Wako wapi wale waliao katika taifa hili? Wako wapi wana maombi wale ambao wanautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya nchi, wanautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya watu, wanautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya viongozi wa dini, wanautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya viongozi wa serikali, wanaohakikisha nyumba ya Mungu hofu yake imetawala. Mbona tumenyamaza? Kiu imeenda wapi? He Mungu, tusamehe, tusamehe Bwana. Ninawalilia ndugu zangu hawa, ninawalilia Watanzania, maana ninayoyasema wao hawayaoni, lakini Bwana mimi umenipa kibali kuyatazama. Sio kwamba mimi ni mwema sana Mungu, lakini kwa sababu unatupenda, unajichagulia mtu yoyote, ungeweza kuinua mtu yoyote, na wengi Bwana umewasemesha. E Mungu, tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi Bwana kama utatimiza haya? Nilipokuwa nikistaajabu namna hiyo, akaniambia, tazama hiyo bendera. Nikaiona ile bendera ilivyokuwa inapepea, lakini kadri ilivyokuwa inapepea ikaanza kuteremka kutoka kwenye kilele cha chuma yake kwenye mlingoti, ikawa inateremka kama mtu anaiteremsha mpaka ikafika nusu mlingoti, ikaanza kupepea namna hiyo. Wakati huo sikuiona tena ile picha ya kiongozi mkuu Mheshimiwa Rais Samia, sikuweza kuiona. Akaniambia hivi, watu wengi sana nasema nao ili waweze kuombea kiti chake, ili waweze kuombea uharibifu shetani anaotaka kufanya hila, maana amezoea kuleta uharibifu. Watanzania tunaomba na kuomba ulie kwa ajili ya huyo mama, kwa ajili ya huyo mwanamke. Yesu aliniambia hivyo, kalie kwa ajili yake. Akaniambia wakati anapokea kiti alikipokea kwa mwenzie ambaye alikuweko kwenye kiti. Bwana asifiwe. Kile kiti hakukabidhiwa, alikipokea mwingine akiwa kwenye hicho kiti. Akanifunulia kitabu cha Samueli. Ngoja nikusomee kitabu cha Samueli.
Samueli sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa kwanza inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa sikiliza sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi alivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu toka Telemu askari waliopanda farasi 200,000 na watu na Wayuda 10,000. Angalia ule mstari wa 10, nitaruka. Ndipo neno la Bwana likamwijia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Ule mstari wa 24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami tena kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma haya maneno unamuona Samueli na Sauli kuonyesha kwamba alikuwa amekabidhiwa kusudi la Mungu. Lakini ukisoma wakati huo huo Mungu anasema nimejuta, akamnyang'anya nafasi akiwa kwenye kiti. Maana yangu ni hii, Sauli alinyang'anywa nafasi ya utawala akiwa kwenye kiti. Aliponyang'anywa, Waisraeli hawakuomboleza wala hawakuomba. Samueli alipojitahidi kulia, Mungu alikuwa amenyamaza. Ndipo Daudi akakabidhiwa kiti, Sauli akiwa kwenye kiti. Nasema hivi, Mungu alichonionyesha hapa, Sauli alinyang'anywa mamlaka ya utawala, Daudi akakabidhiwa kiti, Sauli akiwa kwenye utawala. Sasa nisikilize. Wakati Daudi anakikalia kile kiti, hakutubu kwa uharibifu wa Sauli uliokuwa kwenye hicho kiti. Haya ndiyo Yesu akawa ananionyesha kwamba waambie watu wangu wamuombee sana huyu mtumishi wangu niliyemweka hapo, ili shetani aliyesimamisha hatia hapo kwanza, shetani asije akasimamisha hatia mara ya pili. Waambie waomboleze, ili taifa hili lisije likaingia kwenye hali ya maombolezo mazito. Kwa hiyo Mungu anapotuonyesha, hatuonyeshi kutuogofya, bali anatufunulia siri zilizofichika. Sisi tunaweza tukajiona tuko salama. Rais wetu tunaweza tukamwona yuko salama kwenye kiti hicho. Viongozi wa serikali, wa makanisani, wowote wale tunaweza tukaona wako salama, lakini kumbe katika ulimwengu mwingine kuna siri inaendelea. Tusipojua, ili sisi tuliopewa dhamana tunaweza tukaingia kwenye gharama. Kwa hiyo nakusihi Mtanzania mwenzangu, yazibue masikio yako usikie neno la Bwana asemalo. Bwana wa majeshi ameijilia tena Tanzania. Bwana wa majeshi anaitaka tena Tanzania. Tuiomboleze, tulie, ili hayo mabaya yasionekane, ili hilo tetemeko lisije likatokea, maana likitokea litaleta uharibifu niliyouona. Bwana asifiwe. Utaona wakati wa Daudi njaa inaingia kwenye nchi yake. Ukisoma Samueli wa pili 21, na alipoenda kumuuliza Mungu, anaambiwa, anafunuliwa dhambi ya mtawala aliyekuwa amemtangulia. Kwa hiyo kama Daudi angeutafuta uso wa Mungu, angefunuliwa na hilo. Siku ile anaijiliwa na Nathani. Siku ile Nathani anampigia kelele Daudi, kama mimi ambavyo nakupigia kelele wewe, kukusihi kwamba yako mambo ya siri ya uharibifu ambayo Mungu anayaona juu ya taifa hili, ambayo shetani ameyaweka, ambaye anataka kuyachochea ili wanadamu waingie kwenye hatia, na Mungu naye anayafunua ili sisi tumtafutao Bwana usiku na mchana tupate kuyaondoa kwa maombi, tupate kuyaondoa kwa machozi, tupate kuyaondoa kwa kumlilia Bwana. Kama akituamuru kufunga, tutafunga. Kama akituamuru kutakula kwa siku kadhaa, hatutakula. Kuhakikisha taifa linastawi, kuhakikisha viongozi wetu wanastawi, kuhakikisha rais wetu anafanikiwa, hata anapoenda mbele ya wanadamu waendao, aende na kibali cha Bwana kila mahali anapoingia, ili kuhakikisha taifa hili liwe salama, au anaenda na uso wa Bwana. Kwa hiyo tukifanya hivyo, nawaambia wa Tanzania, Mungu kama alivyonifunulia, Tanzania itakuwa makimbilio siku zote mpaka ujio wa Yesu atakapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kunitoa, nilipomuuliza Bwana, nini maana yake, maana ya bendera hii kupepea nusu mlingoti? Nilipomuuliza hilo swali, Yesu aliinama chini, kichwa chake akakiinamisha chini. Yesu akalia, akasema, watu wangu. Akaniambia kama alivyoingia Yerusalemu, akaililia Yerusalemu siku ile haikujua. Akasema, nilililia Yerusalemu ya kwanza wakati wokovu ukiwa umekuja. Akasema leo naililia Yerusalemu ya mwisho ambayo ni Tanzania, ili ipate kujua. Yesu alilia Yerusalemu ya kwanza Israeli, akasema kwamba Israeli angekupasa leo ungejua kwamba leo ikupasa amani, ungetubu, ungeuona wokovu huu. Akasema ndivyo naililia Yerusalemu ya sasa ambayo imeichaguliwa katika roho, nayo ni Tanzania. Wengi wanajua, maana ametuma watu wakiishuhudia nchi hii. Akasema hivi, kama hawatalia sasa, watalia baadaye, kama ilivyokuwa kwa mtu yule wa kwanza Kama walivyolia hapo kwanza, watalia hata sasa. Maneno hayo Yesu aliniambia, akawaambia, waambie wayaomboleze mabaya yaondoke, maana yamechungulia katika malango yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kunionyesha hilo eneo, nikaona, nikamuuliza maana ya lile tufe lililoanguka baharini alafu likatibua. Maana niliona kama limlima, niliona kama jiwe lililotoka juu, lilikuwa kubwa, upana wake unaweza ukajaa aiza nusu ya mji mmoja wapo Tanzania hapa, nusu yake. Lile jiwe lilikuwa kama mlima, nikaliona limetoka juu, nalo likaenda likaanguka baharini. Lilipoanguka baharini, ile bahari ilipanda kutoka kule ndani, kule chini, ikapanda hata juu, ikaupandia ule mji. Ilipoupandia ule mji, maji yake yalipanda, nusu yake ikafunikwa na maji. Akanifunulia Amosi sura ya 9. Amosi sura ya 9 ule mstari wa 5 hadi wa 10. Inasema hivi, mstari wa 5 hadi wa 10. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aigusaye nchi, nayo ikayeyuka, na wote wakaao ndani yake wataomboleza. Nayo itainuka yote pia kama mto, nayo itakupwa tena kama mto wa Misri. Yeye ndiye ajengaye vyumba vyake mbinguni na kuweka misingi ya kuba yake juu ya nchi. Yeye ndiye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake. Je, ninyi si kama wana wa Kushi kwangu mimi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana? Je, mimi sikuwapandisha Israeli toka nchi ya Misri, na Wafilisti toka Kafitori, na Washami toka Kiri? Angalieni, macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia nzima. Lakini sitaiangamiza kabisa nyumba ya Yakobo, asema Bwana. Mstari wa 9. Kwa maana angalieni, nitatoa amri, nami nitapepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote, kama vile ngano ipepetwavyo katika ungo, lakini hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Mstari wa 10. Wenye dhambi wote katika watu wangu watakufa kwa upanga, hao wasemao mabaya hayatatupata nyuma wala mbele. Alinifunulia hicho kitabu akaniambia kama, maana wengine wanaweza wasiyaelewe mambo haya, wengine wanaweza wakafikiri pengine nayasema tu. Hata kama nikiyasema tu, ndugu yangu, yatanifaidia kitu gani? Maana Bwana haniruhusu hata kuweka kanisa. Ameniambia nipige mbio niseme, Kwa hiyo ninaposema namna hii, sio tu kukutaharakisha moyo wako, bali ni kukurudisha moyo wako uache kutenda mabaya. Tumrudie Mungu, tumrudie Yesu, naye madamu anapatikana, ili haya ninayokufunulia yasije yakatimizwa. Mungu anawauliza Waafrika, anaiuliza Tanzania, anasema ule mstari wa 7, anasema ninyi si kama watu wa Kushi kwangu mimi, enyi Israeli. Anauliza Tanzania. Hapa haongei tu na Israeli ya zamani, ndugu zangu. Kwa hiyo anaposema Kushi anamaanisha Afrika, maana yake ni Tanzania hii. Ninapiga kelele nchi humu kwenye Tanzania hii, tubuni, rudini wa mama, rudini wa baba, rudini vijana, acheni kutenda mabaya, acheni kumwaga damu zisizokuwa na hatia, acheni kutaabisha viongozi namna hiyo. Hofu yenu ya Mungu imeenda wapi? Kwa nini mmeyaacha maagano ya Bwana? Biblia inasema yeyote atakayemwaga damu atalipizwa mara 7, atalipizwa 7 mara 70. Ngoja nikufunulie Biblia. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Ukisoma Mwanzo sura ya 4, samahani, nilikuwa nasoma sura ya 5. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 23 unasema hivi: Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake wa Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, Lameki atalipiwa mara 70, mara 70 mara 70. Narudia tena, inasema hivi: kama Kaini atalipiwa kisasi mara 7, Lameki, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Kaini alimwaga damu, akazaa wana, akaanza kuzaa, akaanza kuzaa, kile kizazi kikaja kikazaa hapo katikati. Utaona uzao wa Lameki kutoka kwa Metusela, kutoka kwa Henoko. Henoko akamzaa Yabali. Yabali naye akamzaa Lameki, Tubali. Tubali naye akamzaa Lameki. Lameki akamuua mtu. Alipomuua mtu, angalia kinachotokea. Kisasi kikapanda. Kaini aliambiwa na Mungu, kwa kuwa umemwaga damu hii utalipizwa kisasi mara 7. Akadai kwamba adhabu yake imekuwa kubwa. Alipokuja kuua mwingine kijana wake, akasema kwa kuwa Lameki amemwaga damu, atakayetaka kumpiga Lameki, yeye atakayetaka kumpiga Lameki atapigwa mara 77. Kwa hiyo unapomwaga damu ya mtu, hata kama amekukosea, kumbuka adhabu yake inakuwa kubwa. Sio tu kule kukamatwa. Ukikamatwa na jeshi la polisi ukapelekwa mahakamani, gerezani, kwa Mungu inabaki hatia kubwa ambayo hutaweza kuilipa. Utakuwa umeleta gharama si kwako tu, mpaka kwa wewe unawaacha. Wewe utaona kwamba unatekeleza ili ukamilishe azima yako, lakini kizazi chako kinachobaki, dhambi hiyo itafuatilia.
Acha kabisa kuweka mamlaka hayo, acha kuchukua maamuzi, acha kuhukumu wewe. Tubuni, geukeni, dhambi hii imerudi, imefika kwa Bwana. Nikaona ile mvua inamwagika kama maji. Yesu akaniambia hivi, kama ulivyoona mvua ya damu inanyeshea ardhi ya Tanzania, ndivyo damu zao zitakavyomwagwa kama hiyo mvua. Akasema, lakini nawaonya waache maovu, wamgeukie Mungu. Geukeni wa Tanzania. Nataka Yesu alilie kiasi gani? Atakulilia mpaka lini wewe Tanzania? Atakulilia mpaka lini wewe Mwafrika? Kumbuka sisi ni mzabibu mwitu. Kama Waisraeli waliokuwa mzabibu asili walipigwa kama yasemavyo maandiko, je, sisi ni wakina nani Mungu anapolia namna hii? Ninawalilia, tubuni, tuunganeni, twende tukafanye kazi, tuwaambie watu waache maovu. Hofu ya Bwana imeondoka. Tubuni wa Tanzania. Ninawalilia ndugu zangu, ninawalilia baba zangu, ninawalilia wamama zangu, nawalilia dada zangu, kaka zangu, nawalilieni watumishi wa Mungu, nawalilieni viongozi, angukeni kwa Bwana. Bwana ametangaza, Bwana ametangaza, amesema amechoka kuvumilia. Tukilia Mungu atatusamehe. Tukilia Mungu ataturehemu. Tukilia Mungu atatustawisha. Tukilia Mungu atambeba mama yetu, atamweka juu kuliko wengine. Bwana amesema atamstayesha kuliko wafalme wote duniani. Atampa hekima na ufahamu mkubwa. Lakini tumejaa vinywani laana na mahukumu, tunamhukumu bila kujua. Hata kama tunamuona anatenda tusivyotaka sisi, lakini ahukumuye ni Mungu. Kinywa cha mwanadamu hakijapewa nafasi kuhukumu. Tumuombeeni kwa Mungu, tumuombeeni kwa Mungu bila kujali dini yako ulionayo. Geukeni nafsi zetu tuzitubie watu wa Mungu. Tanzania, unaenda wapi? Utaweza kusimama, utaweza kusimama na kulilia Tanzania. Bwana rehemu, Bwana rehemu, Bwana tusamehe. Bwana umesema mengi, lakini hata kuyatia moyoni Bwana. Kisha Bwana akanionyesha, akaniletea diaba, ilikuwa kubwa, ndani yake lilikuwa na udongo, afu juu lilikuwa limefunikwa bendera ya Tanzania. Ndipo nikaona mtu amevaa mavazi meupe, akaamuliwa alifunue, akifunue kile kitambaa. Alipokifunua namna hii, nikaona ule udongo umekauka, ule udongo hakuna maji ndani yake. Nikaona utando umeanza kutanda juu. Nikamuuliza maana yake, Bwana, nini maana ya lile diaba? Nililiona liko katikati ya barabara. Na nikamuuliza nini maana ya diaba liko katikati ya barabara? Ndipo Yesu akaniambia, hii ni nchi ya Tanzania. Akaniambia, nimekuchukulia mfano wa diaba lililobeba udongo.
Maana yake ardhi ya Tanzania. Akaniambia hivi ndivyo watu wake walivyo, mioyo yao haina hofu tena. Akaniambia ndani ya diaba hili kulikuwa na maji. Maji hayo maana yake neema iliyokuwa imelifunika taifa hili. Akasema maji yamekoma. Akaniambia angalia huo udongo, ndiyo mioyo ya watu ilivyo, ni mikavu, haina hofu hata kidogo, hawamuogopi Mungu, wanatenda wanavyotaka wao. Uharibifu umekuwa mkubwa, kila kukicha masikioni pa Bwana vinaenda vilio vya watu wanaondolewa uhai, na Watanzania wale wale hawajui, wanajiamlia, hawaogopi chochote. Akaniambia hivi, kama Watanzania hawaogopi majeshi na viongozi waliowekwa, ikiwa mimi nimewaweka badala yangu, wanapowatumikia Watanzania maana yake wananitumikia mimi. Kama rais anawatumikia Watanzania maana yake anamtumikia Mungu. Kama majeshi yanawatumikia Tanzania maana yake wanamtumikia Mungu. Kama ndivyo maana wanasema majeshi yanalinda Watanzania pamoja na mali zao, lakini wanaolindwa hawaogopi wala hawasituki. Ndipo akanifunulia kitabu hiki, kitabu cha Mwanzo 35. Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka upande uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Yesu akaniambia hivi, kama watatubu, nitakachokifanya nitaleta hofu yangu juu ya taifa zima. Kila mtu atamhofu mwenzie. Watakuwa wakitazamana hivi, wanaogopana wao kwa wao. Wao ndio watakuwa wanajilinda wao kabla jeshi halijaingilia. Kwa hiyo amani itakuweko mpaka watakaponirudia. Akaniambia, ulivyoona hilo diaba, maana yake liko katikati ya barabara, nalo li karibu kutoweka. Akaniambia, waambie watubu, lirudishwe mahali pake. Akasema, wakitubu nitarudisha nyakati za neema juu ya Tanzania, nazo zitahesabiwa kuanzia moja kwenda mbele. Lakini kama hawatatubu, kikomo cha neema kimefika mwisho. Ndio maana akaniambia, ndio maana umeliona lile lango na muda wake ulioamuliwa. Na mimi niko hapa kukusihi tuungane, tumlilie Mungu, tumwambie Yesu. Mungu anapotangaza haya, kama Mungu angekuwa hatupendi, angekuwa tu anayadhihirisha, tungekuwa tu tunajikuta yanatupata. Lakini leo tunaambiwa, kumbukeni tuna watoto wadogo, kumbukeni kuna wazee, kumbukeni kuna wenye mimba. Tutakwenda wapi na taifa letu ndo kimbilio la mataifa mengine? Watu wanajifunza kutoka hapa. Iko neema bado, mlango wa Bwana bado uko wazi. Nakusihi wewe Mtanzania, nakusihi ndugu yangu, ninakusihi popote ulipo, Tumgeukie Bwana, arudishe neema Tanzania, airudishe neema kwenye nchi yetu, airudishe neema kwenye kanisa, awape neema viongozi, ili kila wanachokigusa kinatekelezwa, ili kila wanachokifanya hofu ya Mungu ikiwa imekaa, maofisi yajae hofu ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Nimalizie maneno haya, tuombe. Kuja tena nikushuhudie nitakaporudi hapa, takuja niendelee. Kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 3, Isaya sura ya 1. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 40 hadi 44. Biblia inasema hivi: Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena, na tumwinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono yetu. Sisi tumekosa na kuasi, wewe ukasamehe. Mstari wa 43, umetufunika kwa hasira na kutufutia, umeua wala hukuona huruma. Umejifunika nafsi yako kwa wingu, maombi yetu yasipite. Anasema chunguzeni njia zenu, msijihesabie haki. Mungu anapolia, anapopiga kelele kila mahali, mwanadamu unapimwa wewe na Mungu. Mungu ndiye apimaye. Usiseme niko sawa, usiseme mimi sina dhambi. Hata kama huna dhambi, beba dhambi ya watu wengine. Mungu anasema katika Ezekieli 22, nikatafuta mtu, kuna boma limebomolewa. Yesu analia, kuna boriti liko wazi, ili tupate kuwa salama. Isaya 1 mstari wa 4, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wa wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mstari wa 5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; ijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu utuhurumie, tusamehe Baba. Nimesema yale ulionituma kwa Watanzania wenzangu, kwa nchi yangu, kwa viongozi wangu, kwa watumishi wenzangu. Bwana, nimesema Mungu yafunue haya masikioni mwao, mioyo yao Bwana ikaporomoke mbele zako. Yesu, shetani asije akayatafasiri maneno haya vibaya, akayatafasiri kwenye mioyo yao. Mungu akapate kujua kwamba haujawahi kuwa na utani na mwanadamu. Unaposema umemaanisha. Kama tukirudi na kuanguka, Mungu huwa unasamehe. Lengo lako si kuangamiza. Unaposema sio kutimiza, bali Bwana ni kuondoa uharibifu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa baba zetu, Mungu uliyekuweko na uliyeko, Bwana ambaye uliumba mbingu na nchi, ukaweka mipaka ili sisi tukutafute, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaombea moyo wa huyu mwanamke aliyenisikiliza. Pengine amesikia moyo wake umetahamaki, pengine moyo wake umetetemeka. Mungu, toba unayoitaka ndani yake Bwana Yesu ikufikie. Ninaombea moyo wa kiongozi huyu, ninaombea moyo wa baba huyu, ninaombea moyo wa vijana wa Tanzania. Mioyo yao Bwana ikawe na hofu. Angusha hofu yako tena Bwana Yesu, ilete hofu juu ya taifa hili, watu wakahofu, wasitende mabaya, wasiweko watu wanaomwaga damu, katika jina la Yesu. Mungu, lisaidie jeshi hili la Tanzania, lisaidie Bwana Mungu, ninakulilia katika malango ya Yerusalemu Tanzania. Mungu uliye hai, umenipa kibali kama Yeremia nipate kulia katika malango haya kwa nyakati hizi tena, katika jina la Yesu. E Bwana Mungu rehemu, Mungu rehemu, turehemu Baba Yesu. Moyo wangu unalia, una huzuni nyingi. E Bwana Mungu, nakuomba katika jina la Yesu, tusamehe, tuunganishe tena. Inua mioyo ya watu wako, inua nia zao Bwana, tupate kukutafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, nakusihi, yafute haya mambo yasiweko, katupe kibali kukusikiliza katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Takaporudi tutaendelea na ushuhuda. Ubarikiwe.